Naishuhudia Azam FC ikipasua Mapinduzi goli za kutosha na kusonga mbele hatua inayofuata.
Ndio.
Binafsi unapokeaje kuona timu yako ambayo una vinasaba nayo ikiwa inasonga mbele kwenye wakubwa wenzake?
Kwanza ni furaha isiyokuwa na kifani kwa sababu kombe la Mapinduzi la FA la msimu huu tuko tunahitaji, na Azam FC ndio kombe letu ambalo tutanyanyua makwapa, tutashangilia, tutalichukua, tutafurahia. Kwa hiyo imekuwa ni furaha, na kumbuka leo Mapinduzi FC alikuwa afe tena afe goli nyingi, but haikuwa rahisi kutokana na wao walikuwa wamejipanga, lakini hakikuwa kikwazo thabiti cha kutuzuia sisi kuendelea na safari yetu ya kwenda kuchukua kombe la Azam Federation.
Yes, binafsi ukitazama Azam kwa leo hii, performance za wachezaji, ni wachezaji gani nyota ambao wamekuvutia zaidi kwa upande wako?
Ndio. Isandala nikimwangalia huyu bwana mdogo bwana Kachwele, Cyprian Kachwele amekuwa na performance nzuri, na kila anavyoaminiwa na kocha anaonyesha kitu kwamba kuna kitu cha kufanya, kuna kitu cha ziada, anaonyesha good performance. Kwa hiyo Kachwele amekuwa ni best player katika mchezo wa leo.
Bosi mchezaji, unafurahia kuwa shabiki wa Azam FC eh?
Yes, nafurahia na najivunia sana. Yes. Najivunia sana.
Binafsi ukitazama Azam sasa imeingia kwenye nane bora ambayo ina wakubwa wenzake, Simba, Yanga, yuko Singida Big Stars, unaiona wapi nafasi ya Azam FC kwenye michuano hii?
Ikumbuke kwamba vilabu hasa ni vikongwe. Singida ndiye ambaye si mkongwe, lakini vilabu ni vikongwe kwa sababu utakapoanza kusema kwamba ni vilabu vikubwa, I say unakuwa unakosea. Simba na Yanga ni vilabu vikongwe kutokana kwamba hawana miundombinu. Miundombinu sometimes ndio inaonyesha ukubwa. Kwa hiyo kutoka vile ni vilabu vikongwe, Azam FC sisi ndio wakubwa kwa sababu sisi ndio tuna miundombinu, tuna vitu ambavyo leo hii unajisifia, unakaa sehemu mbele ya watu unatamba, unasema mimi ni shabiki wa Azam FC. Azam FC ni timu iko hivi na hivi, umpata mgeni unamleta hapa Chamazi. Kwa hiyo sisi ndio timu kubwa. Kwa hiyo tumeingia, kumbuka lile kombe tunalihitaji, na msimu huu ni la kwetu, Azam Federation la kwetu, na sisi kama Azam FC tumejipanga. Tumejipanga tukuhakikisha kwamba tunachukua hili kombe, na hivi vilabu wanajua shughuli yetu. Kumbuka ushindi wa Young Africans kwenye kuanzia mzunguko wa kwanza ilikuwa papatu papatu, nisaidie Mungu nisaidie Mungu nisaidie, sare. Game ya pili ndio walikuja wakatuwin, nayo ilikuwa katika mazingira ambayo sintofahamu. Huyu mwingine Simba ni timu ambayo msimu huu sisi ni wababe wake na anatuheshimu. Mshabiki wote wa Simba ukimgusia kuhusu Azam FC anakuambia msimu huu Azam FC ni mbabe wangu kwa sababu nimefanikiwa kuchukua pointi 4 ambapo yeye kaondoka na pointi 1, pia hakupata goli kwenye mchezo wote. Kwa maana hakuna mchezaji wake, kwa maana safu ya ulinzi wa Simba imekuwa butu kwetu, safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club msimu huu imekuwa butu kwetu. Wanavyokutana sisi wanatetemeka kwa sababu wanakutana na timu bora na timu ambayo ni kubwa.
Bosi mchezaji, tutegemee kukuona uwanjani Simba ikicheza na Vipers, kwa sababu tulishuhudia kwenye mchezo uliopita ulikuwa uwanjani kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya TP Mazembe.
Haikuwa tu mchezo wa Young Africans bali hata Simba nilienda, but Simba mwaliko nilipewa mwaliko ilikuwa VIPB, lakini nilipelekwa kukaa mzunguko, that's why sikuweza kuonekana. Kwa hiyo Young Africans pia nienda kwa support na nilikuwa wakati maeneo ya VIPB, that's why niliweza kuonekana. Mwaliko nilipewa, waliniomba Kigoma cha Young Africans waliniomba kwamba bosi mchezaji uko na vibe, tunaomba utusupport.
Utaenda?
Lazima niende kwa sababu ni swala kitaifa. Kushinda kwa Simba Sports Club katika michuano ya kimataifa haina madhara kwa klabu yetu, haina madhara kwa klabu yoyote. Kwa hiyo lazima nihakikishe na wasupport.
Nikushukuru sana.
Asante sana.